Joanita, karibu sana. Nataka kufahamu kutoka kwako. Yaani kwa mfano, okay, mi naweza kuendesha gari, niko vizuri sana. Naendesha gari automatic, manual zote mi napiga mashine vizuri tu, sukuma ndinga, ndio. Sasa ndege unawasha kama nini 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 au yani nataka kufahamu yani ukiingia kwenye ndege pale, nisaidie mwenzio ambaye rubani mwenzio kwa kufikirika, ukiingia kwenye ndege yani inakuwa kwa vipi mpaka ile ngoma inaanza kuondoka hivi, halafu na wewe uko pale, yani nini hasa huwa kinatokea? Mimi nataka kufahamu hicho kwanza.
Asante. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Joanita Kabula Bomani, ni rubani, nipo Air Tanzania. Kwa waliofanikiwa kupanda Air Tanzania, labda tulikutana, tunakutana tena.
Makofi mengi sana kwake.
Okay, kwenye ndege no, hatuwashi hivyo.
Okay.
Yes. Tunatumia sana sana ni gauges na instruments na tunatumia start push button. Ni button ambayo unawasha afu unaangalia gauges zako, kuna viwango ambao unatakiwa vifike. Ukiona havijafika basi it's not a good start. Ukiona vimefika basi ni sawa, unaweka mafuta na unasubiri mpaka istabilize. Yes.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo, of course, yani procedure za uendeshaji ndege, yani first thing ukifika, checks kama gari unavyofanya ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kabla hujaingia ndani kuna checks za kuzunguka nje, kuna vitu tunaangalia kama vyote viko sawa, ndio unaingia ndani, unahakikisha instruments zako zote, ndege yako iko salama kwa ajili ya matumizi. Baada ya hapo ndo unaweza kuanza na procedure zote zinazotakiwa. Ndio.
Huu ni mwaka wangapi unaendesha ndege?
Nimeanza mwaka 2011, huu mwaka wa 9.
Mwaka wa 9.
Ndio.
Rubani Joanita Bomani ana miaka 32. Makofi mengi tena. Na amerusha ndege kwa miaka 9. Maana yake alianza kurusha ndege na miaka 20 na ngapi? 20 na ngapi? 23. Imewezekana vipi? Hebu tusaidie vipi? Maana yake mtihani.
Okay, asante. Mimi kwanza naweza nikasema mostly naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, kwa kuweza kunifikisha hapa nilipo. Alafu pili ningependa kuwashukuru wazazi wangu wote wawili, mama na baba. Japokuwa kwa sana ningependa kumshukuru baba, japokuwa ni marehemu, alifariki mwaka 2018.
Pole.
Asante. Baba alikuwa rubani.
Baba alikuwa rubani.
Yes.
Makofi mengi sana kwa mzee. Bwana baba hapa ametutoa kimasomaso. Makofi mengi tena kwake. Kwa baba alikuinspire kuwa rubani.
Ndio.
Okay. Kwa umemwona akiwa rubani na wewe ukapenda kuwa rubani.
Actually sio kwamba tu niliona kutoka kwake. Kakaangu mkubwa ni rubani. Kwa hiyo
Aha.
yes, kwa hiyo kwanza nilikuwa naogopa, yani kawaida ya jinsia ya kike tunaogopa, yani tunaona ni kitu ambacho wanawake hatuwezi. Hasa nilivyoona kaka ameweza, nikasema naweza. Nikamwambia baba nataka niwe rubani. Nakumbuka siku hiyo alikuwa anakula, ilikuwa usiku. Nimemsubiri mpaka amerudi, alikuwa anafanya kazi Precision. Alivyorudi, the best time ni ile akiwa amerelax, anakula, basi nikamwambia baba mimi nataka niwe rubani. Nakumbuka aliacha kula, akaniambia naomba tuongee. Alikuwa ni mtu wa kinywaji kidogo. Akaniambia naomba uniambie the same words kesho asubuhi. Basi akaenda kalala na mimi nikaenda kulala. Bahati nzuri asubuhi kaamka kabla hata hajanywa chai, akaniita. Akaniambia, ehe, ulikuwa unasemaje jana? Nikamwambia nataka kuwa rubani. Kwa hiyo mimi nakumbuka nilikuwa nimemaliza form 6, ilikuwa mwaka 2008. Moja kwa moja nilianza 2009 nikaanza kusomea urubani. Na nilisomea hapa hapa Tanzania. Kipindi hicho ilikuwa kuna shule ilikuwa inaitwa Tropical Flying School.
Ndo niliposomea daraja la kwanza nikapata PPL. Nilivyofanikiwa kupata PPL nikaenda Soroti Uganda, ndo nikafanya commercial. Na nilipomaliza kupata leseni yangu ya commercial nikarudi mwaka 2011. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndo nika join na Coastal Travels. Ndo nikapata experience mpaka sasa hivi nilipo. Kutoka Coastal nikapita kidogo Tanapa, nikatoka Tanapa ndo nikaingia Air Tanzania.